Okay, it's a beautiful day, siku nyingine tena, mwaka mpya, happy new year kwa watazamaji wote wa M-MEDIA Tanzania. Karibu sana, ni time ya exclusive interview na hivi ambavyo tunafanya mwaka mwingine tena tumepata nafasi nzuri ya kuzungumza na one of the best content creator kwa sasa hivi. Inawezekana unamuonaona tu uko mtandaoni na vitu kama hivyo. Tuko na Issa for Talent na leo tutazungumza naye vitu vingi sana. Issa for, mambo vipi?
Kama kawa, fresh kabisa, nyama fresh kabisa.
Shwari. Unyama kabisa. Mwaka umeanza vizuri huo.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Unafikiri kwa nini mwaka umeanza vizuri kwako?
Sina 100% kwamba umeanza vizuri, ila kuna matumaini pia ya kuona kwamba mwaka umeanza vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni kumwamini Mungu na kumtegemea yeye, kwa sababu yeye ndo anajua kesho yangu.
Okay. Yeah, sure. Sure. Hivi ulianza lini kufanya comedy?
Comedy nilianza muda sana. Nilianza kufanya comedy kuanzia nafikiri darasa la 4. Lakini kipindi hicho nasoma nilikuwa sina vyombo ambavyo vinaweza. Yaani nilikuwa sipo serious.
Okay.
Lakini ile serious kabisa kusema sasa hivi naanza comedy, unakuwa na vifaa vya kushutia labda simu, kamera na vitu kama hivyo. Nafikiri kuanzia kwenye form 2 ndo nilianza hivi.
Okay. Wakati upo kidato cha pili, wapi ilikuwa?
Cha pili 2019 hivi. Tanga.
Tanga. Ah, wewe nyumbani Tanga.
Tanga ya.
Hapa mjini ni mihangaiko tu.
Mihangaiko tu.
Ah, okay. Sawa. Umekuwa unafanya content zile uko kwenye basi, alafu design unazingua kinoma. Yaani unazingua. Kuna uje kukutana na hiyo comment kwamba mtu anakuambia, "Da, wewe jamaa unazingua kinoma."
Da, comment zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana.
Idea ya kufanya ile content ya kwenye basi ilikujaje?
Da, tulikuwa tupo location na mwanangu fulani hivi anaitwa Palanga Child. Yeye anafanya content zake za kuongea kama motivation. Umeona? Wakati tunashoot, tulikuwa tunaenda kushoot Ilala. Wakati tuko kwenye daladala tu, nikamwambia mwanangu leo mimi sina content ya kufanya. Akaniambia, yani tuseme idea ilitoka kwake, yeye ndo alinishauri, unaonaje akafanya content hapa kwenye daladala, kwani kuna mtu yoyote ambaye atajua kwamba nyewe mnashoot? Mimi nikachukulia tu kawaida. Nikafanya content moja, nashangaa kuipost imeenda viral, umeona? Kwa hiyo nikaona kumbe inawezekana kufanya content ndani ya daladala kwa sababu pia ni moja ya ubunifu. Kwa hiyo nikaanza kufanya zile content za kwenye daladala, umeona? Mpaka sasa hivi naendelea kufanya.
Kuna watu wanahisi kama wale watu unawapanga wale.
Hapana. Yaani mimi nipo, unajua siku zote msanii ni mtu ambaye anafikisha ujumbe. Umeona? Ni kweli wapo content creator ambao wanapanga, sio kwamba mimi siwapangi, ila ni mara moja sana. Umeona? Ni mara moja sana, lakini sio kila content ambayo mimi nafanya na wapanga watu. Umeona? Mfano unaweza kumpanga mtu tu tuingie kwa sisi tunafikisha ujumbe. Umeona? Kwa hiyo mnaweza mkapanga kitu mkifanye, ila wawili ndo mnajua kile kitu mnakifanya.
Okay.
Lakini wengine wote waliokuwa pale kwenye ile daladala hawajui ni kitu gani ambacho nyinyi mnakifanya. Ndio maana
Kwa hiyo wewe na videographer wako mnaelewa, lakini wale wengine wanajikuta tu wana trend.
tunaelewa, lakini wengine wote hamna mtu ambaye anaelewa. Ndio maana unaona kuna watu wengi sana wakati tunaanzisha zile vurugu, wao wanaingilia maneno mengi, wengine ni watu umri umeenda, ukiangalia hata kwa akili yako unajua hawa hamna chochote ambacho wanaelewa. Ipo hiyo.
Haijawahi kukupa shida ile kwamba ikatokea siku moja ukapigwa?
Da, ni siku moja tu.
Ulipigwa eh?
Siku moja kuna content moja nilishoot na sister fulani hivi. Wakati nimeshoot naye nimemzingua pale kwamba ananiangalia kama ananipenda aseme.
Ah, yule alivaa hijabu hivi.
Sasa nilijichanganya nilipopanda kwenye ile daladala. Kwa nje sikujua walopanda ni jinsia gani. Nafikiri kwenye ile daladala kulikuwa na wanaume kama watatu tu. Wengine wote walikuwa ni wasichana, kasoro mimi na director wangu. Wakati tumepanda nimeanza kumzingua ule msichana. Sasa waloka pale kwenye daladala wote walikuwa ni watu ambao wana heshima zao. Ndio maana uliona kuna mmoja alinisukuma, umeona?
Ukapepesuka kama
Umeona, kwa hiyo changamoto kama hizo zipo nyingi sana, ila kwa sababu ndio content ambayo nimeamua kuifanya, inabidi nikubaliane nayo.
Okay. Lakini licha ya hapo hujawahi kupata mara. Kuna mmoja alikuwa alikushusha kabisa kwenye daladala.
Kwenye daladala.
Kule chini alikufanya nini? Maana hatukuona mwendelezo, hakukuzingua.
Ule ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Ilikuwa ni ngumu sana kuupost wote Instagram. Umeona? Kwa hiyo ukiitizama ile content mwisho niliandika kwamba full ipo YouTube. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka itizame, yani ilikuwa ni vurugu kubwa sana ambayo yani tulisimamisha hata ile daladala yenyewe.
Okay. Eh bwana.
Umeona, iliamua ipaki kwanza, konda akatufuata anataka nauli nini nauli yake, lakini sisi bado tunaendelea kufanya vurugu.
Eh, eh.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ni bonge la vurugu sana kiasi kwamba mpaka daladala inakuja kuondoka, hamna mtu ambaye alijua kwamba sisi pale tunafanya content.
Eh. Okay.
Kwa hiyo
Hata yule mshikaji ambaye mlikuwa mnagombana akaondoka na hakujua mnafanya content.
hajajua chochote kile.
Eh bwana. Eh bwana. That's good, that's good, that's good. So, unapoingia kwenye daladala, kamera inakuwa wapi? Au ni siri za kambi?
Ukitazama content zangu zote unaona kameramani anakuwa mwisho kabisa amekaa kwenye siti.
Eh,
Umeona eh? Lakini moja moja ndo unamuona kameramani yani amesimama kiasi kwamba hata akiwa anashuti hamna mtu yoyote ambaye anajua anashuti.
Na nakuwa na kamera ya simu kabisa.
Anakuwa na simu. Unajua kuna staili nyingi za kushuti content. Unaweza ukafanya hivi labda kama una chati, kumbe kuna kitu ambacho unakirekodi. Lakini ni ngumu sana, labda inatokea mara moja moja sana akikaa siti ya nyuma, kwa sababu kuna watu wengine wanakuwepo kule. Kwa hiyo wale wa nyuma ndo wanajua kwamba hawa wanaigiza, lakini mpaka amuone wamgundue kwamba anarekodi.
Wanakuwepo. Oh. Yeah.
La sivyo hamna mtu ambaye anajua chochote.
Okay. Na inakuwa labda wawaone pia mnapanda pamoja na mashirikiano.
Hatupandagi pamoja.
Kila mmoja anapanda kwa muda wake.
Kuna vitu ambavyo vinakuwaga karibu karibu, au tunaamua tu hapa kituo hichi tunaenda kusimama pale kwa mbele, tunavunja sheria za barabara.
Eh.
Kwa hiyo akipanda hawa, sisi tukija pale tunapiga mkono na sisi tunapanda. Kwa hiyo iko hivyo, ni ngumu sana kwenda kugundua wala dereva kwamba sisi tunajuana pale ndani.
Okay. Oh.
Kwa hiyo ni visababu tu ambavyo tunatengeneza.
Comedy imekupa chochote
Da bado.
cha kujivunia kwamba da, this is for comedy?
Ni vidogo dogo sana, bado sana, na sijafikia kwenye ile lengo ambalo mimi nimelipanga. Umeona? Kwa hiyo ni vitu vichache sana ambavyo nanufaika navyo, lakini bado.
Okay. Uliwahi kutamani kuperform kwenye majukwaa makubwa ya comedy?
Na perform lakini sio makubwa kihivyo. Umeona, naitwaga kwenye stand up comedy. Mfano nishai kwenda kuperform Kibaha, nishai kwenda kuperform kwenye maharusi mengi, lakini natamani sana kwa sababu nina confidence, alafu najua ni kitu gani ambacho nakifanya ninapopanda kwenye stage. Kwa hiyo natamani sana siku moja niende kwenye nini matamasha makubwa kama hao Cheka Tu, Watu Baki hivyo.
Okay. Haujawahi kukutana na comment mtu akakwambia unaongea kama maufundi?
Da, comment hizo da sikumbuki vizuri, lakini asilimia watu wengi wananifananishaga naye. Nafanana si na maufundi, ila mimi mwenyewe nikiangalia sidhani.
Kwambia yani unaongea kama maufundi, yani ile kwamba sasa mimi nifanyaje, yani unataka ngumi?
Nataka ngumi.
Kwa unataka ngumi hivi, ikitokea mtu anarusha ngumi inakuwaje sasa?
Da, naitamani sana hiyo siku kwa sababu mi ni mshari. Umeona, yani kitu kidogo naweza kanifanyia kitu kidogo, lakini mimi nikakichukulia kikubwa sana.
Okay.
Umeona? Yaani ipo hivyo. Najua watu tuko tofauti tofauti sana. Kila mtu yupo jinsi alivyo.
Sasa ngumi inatoka?
Mimi najua ngumi. Yaani najua ngumi. Ndio maana napenda shari. Kwa mtu akijichanganya tunapigana. Yeah.
Na inakuwa content. Oh.
Shida yangu sikufikisha nini ujumbe. Najua kuna aina nyingi za abiria ambao wanapanda kwenye daladala.
Yeah, sure. Sure. Maisha yako kwa ujumla ni comedy pekee ambayo unategemea labda usurvive kwa sababu ya hiyo, au kuna issues zingine tunafanya?
Kuna issue nyingine ambazo nafanya ni mbali na comedy. Kuna issue nyingine ambazo nafanya tu ambazo zinaniingizia kipato cha kawaida.
Okay. Sawa. Comedian gani ya content creator yupi ambao ukimtazama unasema da, I wish one day kwenye zile level za yule jamaa.
Umeona?
Yani siku moja una wish kwamba da, natamani kuwa kwenye level ya content creator fulani.
Mimi nafikiri hapo ni bro Joti. Joti. Joti anafanya content ambazo mimi nazielewa sana nikiwa namfuatilia. Umeona? Napenda kumfuatilia. Wengine ni Steve Mweusi na Ndaro.
Mm.
Umeona? Ndaro na Steve Mweusi pia ni miongoni mwa wachekeshaji ambao nawafuatilia na wakubali, napenda kazi ambazo wanazifanya.
Mm.
Natumaini siku moja nikija kukutana nao au kufanya nao jambo litakuwa kubwa sana.
Mm.
Umeona?
Okay.
Yeah.
Yeah. Ushawahi kufanya jitihada yote ya kumtafuta labda Joti au Ndaro?
Ndaro?
Mm.
Da. Hapana.
Mm.
Ndaro sijawahi kumtafuta. Ila nishawahi kuchat naye Instagram, lakini sio sana tu, salamu basi.
Mm. Mm.
Ya, kuna interview niliwahi kufanyaga.
Mm.
Nikaulizwa swali kama hili. Nikamtaja, ya, nikajaribu kumtafuta Insta, nikachat naye moja mbili tatu hivyo tu ikaishia hivyo.
Mm.
Ya, ila ndio hivyo, yule kashapanda, ni mtu mkubwa, anajulikana, kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo ni
Vinakuwa vigumu ku
vigumu, hanijui simjui.
eh, okay. Lakini unawishi siku moja utakuja kukutana naye.
Siku moja natumaini.
Okay. That's good, that's good, that's good. Kwenye majukwaa ambayo una perform kwenye maeneo ambayo umewahi kwenda kama Kibaha, nimeona pia kwenye Instagram yako. Mapokezi ya watu unapofanya stand up comedy yapoje?
Makubwa sana.
Mm.
Unajua ili ukubalike, uaminike, upande kwenye stage watu wakukubali ni content ambayo unaenda nayo.
Yeah, sure.
Umeona? Mimi nilienda na content moja ambayo niliassume tu, kimfano wanaume wangekuwa wanazaa kama wanawake ingekuwaje?
Mm.
Nikaanza kuichambua pale.
Mm.
Umeona? Mfano miezi 9 imefika, mtoto wa kiume unalia uchungu, unapeleka. Yaani nilijaribu kuielezea ni kama wanawake yale mateso ambayo wanapitia ndio sisi wanaume ambao tungekuwa tunapitia.
Mm.
Ila nili perform ki comedy.
Mm.
Kwa watu wengi sana walipenda kile kitu ambacho nimekifanya.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo iliniongezea kitu fulani kule Kibaha.
Okay. Na ulipost hiyo kwenye Instagram yako?
Hapana, sijaiposti bado.
Aha.
Sijaiposti.
Ah, okay.
Ila ipo tu kwa sababu sasa hivi kuna content ambayo naiposti.
Ipo.
Nikisema nichanganye changanye. Kibaha ilikuwa juzi tu tumeenda kuperform.
Eh. Ah, ilikuwa ni juzi tu. Na hii mialiko ya kuperform kwenye haya maeneo tofauti tofauti, njia gani huwa unapatikana? Yaani mtu ana request kupitia Instagram yako anakupataje? Kuna management labda anayofika, labda kuna mawasiliano hivi hivi.
Yaani kwamba mimi nina management au hapana, sina management yoyote.
Eh.
Yaani mimi najisima.